Tukiwa na short story kuhusiana na Luhaga Mpina ambaye kwa sasa hivi amekuwa katika headline kubwa sana, yani naamini kwa viongozi wa mwaka 2024 kwa muda huu ni kwamba yani sasa hivi kila unapoenda, yani ukisikia mbunge Luhaga Mpina basi amekuwa katika top headline, na yote kwa yote ni kutokana pia na reaction ya wananchi wake katika kiongozi katika jimbo lake, basi unaambiwa Luhaga Mpina kama unavyoona mbunge ama waziri anapopokelewa kwa bashasha kubwa, basi unaambiwa wananchi wamekuwa na upendo wa dhati sana na kiongozi huyu mbunge Luhaga Mpina. Bila shaka watu wanatamani sana kuweza kuona ni kiongozi ambaye amekuja kwa mfumo wake binafsi, kiongozi mwenye falsafa yake, yani unapomuona bungeni, lakini pia hata unapojaribu kuweza kumsikiliza na kuyasikia yale ambayo amekuwa akiyazungumza, basi unasema kabisa kwamba huyu ndo Luhaga Mpina. Ukisikia jeshi la mtu mmoja, na imekuwa ni falsafa kama unavyosikia Mwana FA, basi naye Luhaga Mpina amepewa jina la mwana falsafa ambaye amekuja na falsafa ya kuongoza katika sekta ya kisiasa. Bila shaka nafikiri ni swala ambalo inabidi liendelee kuendelea kwa sababu kila mmoja amekuwa na komenti zake binafsi, na kwa ufupi tu ningetamani sana kukuelezea each and everything, yani in and outside kuhusu Luhaga Mpina, safari yake mpaka ameweza kufikia kuwa mbunge, lakini pia hata katika ile safari ya kuwa mbunge wa Kisesa, yani ni mambo mengi sana ambayo ningetamani sana kuweza kukuelezea, lakini cha msingi ambacho nakiona ni kwamba see you next time, ambapo nafikiri nitaweza kuzungumzia kuhusiana na full story.